Hiyo angalau miezi 8 kuongoza kaunti hii ya Nairobi kabla uchaguzi mkuu mwakani. Moja kwa moja mtazamaji, na kupeleka jijini ama mjini Eldoret ambapo ile kesi ya mauaji ya mwanariadha Agnes Tirop inaendelea. Kumbuka kwamba mshukiwa mkuu ni aliyekuwa mumewe Emmanuel Rotich, lakini kwa sasa tupate mengi zaidi ni kutokana ama kutoka kwa mwanahabari wetu Lois Wangoi ambaye anafuatilia kesi ile mahakamani. Lois, hebu tujuze kesi hii kwa sasa imeanza kusikilizwa, mawakili wamefika, tunatarajia kupata yapi kutoka kwa kesi hii?
Shukran Lofty, tuko katika majengo ya mahakama kuu hapa mjini Eldoret ambapo mida michache iliyopita kesi ya mauaji ya marehemu mkimbiaji Agnes Tirop iliweza kuanza. Mwanzo kabisa mahakamani ni kwamba mshukiwa Ibrahim Rotich ambaye pia ni mumewe marehemu Agnes Tirop aliweza kufika kizimbani na hapo alikana kabisa mashtaka ya mauaji dhidi yake, akisema hakuhusika kwa njia moja kwa moja au njia nyingine yoyote katika kifo cha marehemu mkimbiaji Agnes Tirop. Baada ya hapo, upande wake wa upinzani vilevile uliweza kusimama wakiongozwa na wakili Ngigi Kamau na kusema watakuwa wakiwasilisha ombi kotini hapo baadaye la kutaka mshukiwa huyu aweze kuachiliwa kwa dhamana pindi kesi hii inapoendelea, wakisema kwamba kesi za mauaji mara nyingi huchukua muda mwingi na mshukiwa bado ni mshukiwa na ana haki zote za kuweza kuachiliwa pindi kesi hii itakapokuwa inaendelea. Kwa upande wa mashtaka, mawakili wakiongozwa na wakili David Fedha wameweza kueleza mahakama kwamba wanapinga na wameweza kuwasilisha ombi siku ya leo la kupinga kuachiliwa kwa mshukiwa Ibrahim Rotich kwa dhamana, wakisema ni muhimu kwa wao kuhakikisha mshukiwa huyu anasalia ndani ya mikono ya serikali kesi hii inapokuwa ikiendelea, manake yeye ni mshukiwa muhimu sana katika kesi yao, wakisema yeye ni mshukiwa wa kipekee na ni mshukiwa ambaye wanasema alihusika kwa njia moja kwa moja katika mauaji ya marehemu Agnes Tirop. Jaji wa mahakama kuu hapa Eldoret, Ruben Nyakundi, ndiye alikuwa akisikiliza kesi hii ambayo imeweza kusikilizwa kwa mara ya kwanza katika mahakama kuu ya hapa Eldoret. Akizungumza, amewaomba upande wa mashtaka na upande wa upinzani kuhakikisha kwamba hawawasilishi maombi mengi kotini ambayo wataweza kuchukua muda mwingi kabla ya mahakama hii kuingia mzima mzima katika kesi ya mauaji ya Agnes Tirop. Aidha, jaji huyu ameweza kusema kwamba tarehe Disemba mosi atawataka upande wa mashtaka na upinzani kufika hapa kotini ili kuendelezwa kwa kesi hiyo. Tutakuwa tukiangalia ikiwa mshukiwa ataweza kuachiliwa au upande wa mashtaka utaweza kupata nafasi ya mshukiwa kuendelea kuzuiliwa kesi hii itakapokuwa inaendelea. Lofty.
Kabla ya kukuachilia, nakumbuka kabla ya mazishi ya Agnes Tirop kulikuwa na wanaharakati wengi sana ambao walijitokeza kuzungumza kesi hii. Sijui kama kuna baadhi ambao pia waliomba kujumuishwa katika kesi hii na wamefika, na pengine wametoa kauli gani hata baada ya kesi hii kusemekana itasikilizwa tena tarehe mosi Disemba. Lois?
Asante Lofty, sikupati kwa njia iliyo shwari, lakini kifupi ni tuseme kwamba Jaji Ruben Nyakundi ameweza kusikiliza kesi siku ya leo. Sasa ametoa mwongozo kwamba ingawa upande wa mashtaka una matakwa yake, upande wa upinzani una matakwa yake, amesema wawe waangalifu isikuwe matakwa haya yatachukua muda mwingi zaidi na nguvu nyingi zaidi za mawakili hawa. Ameweza kuambia cha muhimu ni kwa wao kujitosa mzima mzima katika kesi hii ya mauaji ya Agnes Tirop ili haki iweze kupatikana, iwe ni upande wa mashtaka ama wapinzani. Sasa amewataka wote waweze kuweka vitabu vyao tayari, akili zao tayari na nguvu zao zote ametaka wazielekeze katika kesi hii. Hivyo itakapofika Disemba mosi, tunatarajia kwamba jaji huyu Ruben Nyakundi atatoa mwongozo ikiwa mshukiwa huyu mkuu na wa kipekee Ibrahim Rotich ataendelea kuzuiliwa na serikali huku kesi ikiendelea au ataachiliwa kwa dhamana kesi ikiendelea. Lakini jaji ambaye amesikiliza hapa ametoa mwongozo kwamba angelipenda pande zote mbili ziweze kufika kwa haraka katika nafasi ya kuingia mzima mzima katika kesi hii, akisema cha muhimu ni haki, haki upande wa mashtaka, haki upande wa upinzani. Na hivyo basi amesema maombi yawe machache, na mawakili hawa amewataka, amewarai.